Agizo la mahakama la kulizuia bunge la kaunti ya Kericho kujadili hoja ya kumng'atua gavana wa kaunti hiyo linadaiwa kupokelewa baada ya mchakato mzima kukamilika. Mwakilishi wadi ya Sigowet Kiprotich Rogonyi aliendeleza mjadala huo licha ya baadhi ya wawakilishi wadi ambao walikuwa wametia saini hoja hiyo kukosa kuhudhuria kikao. Rogonyi alielezea sababu ya kutokuwa na imani na gavana Mutai, akimshutumu mhadhiri huyo wa zamani kwa ukiukaji mkubwa wa katiba, matumizi mabaya ya mamlaka na matumizi mabaya ya rasilimali za umma.
For this county to progress, for this county to prosper, for us to even get the much needed own source revenue, for us to be able to discharge the mandate of this county, then this governor must go, Mr. Speaker.
You find in the governor, instead of providing us money, allocating money to stop this high rate of defilement cases, he is busy leading the team to defilement.
We used to collect 5 million and above. As we are speaking now, we are not even getting 1 million.
Hata ingawa gavana huyo alitarajiwa kujitetea mwenyewe mbele ya bunge hilo, alirithia kumtuma wakili wake Katwa Kigen.
It is our position, therefore, Mr. Speaker, sir, that in the face of the order, this proceeding should be halted. However, if at the end of the court proceedings and at the end of the judge decides that this matter should come back here, we will be relying on that statement and we will not be foregoing his right to defend himself.
Na wakati spika alipowataka wawakilishi wadi kupiga kura, 31 waliunga mkono hoja hiyo ya kumwondoa madarakani.
Of the governor for Kericho County, Honorable Dr. Eric Kipkoech Mutai, by impeachment has been supported by two-thirds of the members of the County Assembly of Kericho. I therefore declare that the motion is passed and the governor, Dr. Eric Kipkoech Mutai, stands impeached.
Spika wa bunge la kaunti ya Kericho sasa anatarajiwa kumwandikia spika wa bunge la Seneti Amason Kingi kumfahamisha kuhusu uamuzi huo. Mara tu bunge la Seneti litakapofahamishwa kuhusu uamuzi huo, litaamua iwapo pande zote mbili zitasikizwa kupitia kamati maalum au kikao cha bunge nzima na kisha kupitisha hoja hiyo au kuitupilia mbali. Mutai ni gavana wa pili kufika mbele ya bunge la Seneti baada ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza ambaye ameshuhudia hoja mbili za kutokuwa na imani naye zikitupiliwa mbali ilhali moja ilipitishwa. John Jacob Kuria, Darubini.